I say, raundi ataongea. Ladies and gentlemen, I go by the name BRUUH aka Bruuh. Asante Mungu kunipa pumzi ambayo silipii ushuru. Nisipokushukuru ni dhahiri shairi moja kwa moja na kufukuru. Asante kwa kunipa nafasi ili kuongea na wanisikia, ili nijue kama washakuwa au wanahitaji kumalizwa mbolea ili kuwa. Tunahitaji ku grow up, maana tuna akili finyu kwa kuwa tunaweza kulipia hoteli 50,000 kufanya sex, alafu kondom ya 500 tu ikatushinda kununua. Nobody care. Ajira zimekuwa ngumu, kaka nikahitimu chuo kikuu cha Dar es Salaam, kaamua kujikita kwenye mchezo wa kubahatisha. Swali ni je, betting ndicho kitu alichosomea kutoka standard 1 mpaka chuo? Grow up. I say, wavalisheni nguo. Mi huwa sichukulii vitu personal though. Kuna mtangazaji alisema Bruuh kabla ya kumpa interview lazima awe na demand mtaani. Question, hiyo demand itaipata vipi wakati anahitaji kusapotiwa ili niwe na demand mtaani? Yaani sawa na mtu kutoka chuo kuomba kazi alafu kumwambia lazima awe na uzoefu wa hiyo kazi. Nonsense. Sababu za kiintelijensia utapasuka msamba ukijaribu kuwaiga na ukijaribu kupasa sauti na kuwauliza ni kwa nini mnakula vya juu, watakujibu tunakula vya juu kwa sababu tuna shingo za twiga. Huo ni ubinafsi, ulafi na uchoyo wa kutaka wao peke yao na ndugu zao mikono yao iende kinywani, alafu mikono yako iende shavuni. Take care, grow up. Bado na washangaa wadau wa kandanda Kenya kukiponda chama cha mpira cha nchi hii kipo ovyo. Eti tukisa tu national team haijafuzu World Cup ama AFCON. Na swali nataka majibu zote mbili. Serikali na support soka kama sekta nyingine.